Vigelegele na asante sana. Shangwe na vigelegele. Makofi na vigelegele kwa
Makofi na vigelegele tafadhali.
Historia fupi ya mradi wa uchakataji nafaka MVIWAEKE. Baada ya wakulima kupitia changamoto ya uchakataji wa mazao yao walionao wakaona ni vema tuwe na mradi utakaopunguza asa ya wakulima kuchakata mazao ya hususan alizeti na mahindi. Hali kadhalika tuliomba mradi huu kwa kuwa hapakuwa na huduma hii hapa jirani na iliyokuwepo ilikuwa mbali na hivyo gharama ilikuwa kubwa sana. Tunashukuru sana kwa moyo wa dhati wafadhili wetu WeEffect, kwani mmetuwezesha kwa sehemu kubwa sana katika uanzishaji wa mradi huu. Wanachama na viongozi wote wanaoshiriki katika utekelezaji wa mradi huu kwa namna tofauti tofauti. Tunamshukuru pia kwa mafunzo ya ujasiriamali na ujasiriamali ya masoko kwa kamati zinazosimamia kazi katika kituo hiki. Tunazidi kuomba mafunzo yaliyobaki yafanyike ili kuhitimisha wajibu wetu kwa taasisi zinazosimamia uchakataji wa mazao ya chakula.
Ndugu mgeni rasmi, MVIWAARUSHA inafanya kazi kwa kujengea uwezo wakulima ambao ni wanachama wake na kwenye maeneo kama yafuatayo. Tunawaunganisha wakulima kupitia vikundi vyao pamoja na mitandao yao. Tunajengea uwezo kwenye masuala ya ushawishi na utetezi. Hali kadhalika tunawajengea uwezo wa kuwaunganisha wakulima na masoko pamoja na huduma zingine mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, tunawajengea uwezo pia katika huduma mbalimbali, mfano wa huduma za fedha na kuwajengea uwezo namna ya kuweza kukabiliana na changamoto mbalimbali kwa kutumia mbinu mbalimbali hususan za kufanya ushawishi na utetezi. Hali kadhalika tunajua tunakutana na janga la mabadiliko ya tabia nchi, basi wakulima nao wanajengewa uwezo kupitia huko. Mgeni rasmi, MVIWAEKE ni mojawapo ya mitandao ya msingi inayofanya vizuri katika shughuli zake za kimtandao. Leo tulipo hapa ndio ofisi yao na ni kituo chao cha kuchakata mazao wanayoyazalisha. Ndio ndugu mgeni rasmi, kama mwenyekiti wao alivyosema, wanachama wa MVIWAEKE wanajibika katika mtandao wao wa wilaya pamoja na wa kimkoa kwa kukamilisha wajibu wao wa kikatiba ikiwemo ulipaji wa ada, uandaaji wa mikutano yao mikuu ya kikatiba. Ndugu mgeni rasmi, WeEffect imewezesha kujenga uwezo wanachama wote wa MVIWAARUSHA pamoja na mtandao wetu wa msingi, hasa hasa kuandaa kituo hiki cha kuchakata mazao. Wanachama pamoja na viongozi wamekaa vikao mbalimbali, wakawezeshwa pia kwenda ziara za mafunzo mkoani Manyara kujionea namna mbalimbali na vifaa mbalimbali vinavyotumika kuchakata mazao yao. Baada ya hapo waliweza kuboresha mashine walizonazo, lakini pia tulinunua mashine zingine za kufanya sasa waweze kuchakata mahindi pamoja na alizeti. Wakiwa katika hatua hizi wameingia kwenye mafunzo ya masoko, mafunzo ya ujasiriamali ambayo yanaendelea. Ndugu mgeni rasmi, bado kuna kazi chache zinatakiwa kukamilishwa na kazi hizi ni kama zifuatavyo. Tunawajengea uwezo kwenye namna ya kuendesha kituo. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo inaendelea, na kuwaunganisha na TBS pamoja na taasisi zingine zinazothibiti ubora wa vyakula ili wahakikishe basi wakiwa wanazalisha mazao yao wanazalisha katika ubora unaotakiwa. Ndugu mgeni rasmi, kazi nyingine ni kuandaa ukaguzi wa TBS pamoja na TIDO na SIDO ili kupata mapendekezo yao ya kufanyia kazi katika kituo hiki. Kazi nyingine itakayofuata ni kutafuta vibali mbalimbali vya taasisi vinavyothibiti ubora, na mwishowe tutafanya mafunzo ya uzalishaji wa alizeti na tafiti watazifanya wakulima wenyewe, na wakati huo itakuwa ni karibia na mwisho wa mwaka huu. Ndugu mgeni rasmi, tunategemea mpaka kukamilisha kazi hii, mradi huu utakuwa umegharimu si chini ya shilingi milioni 17. Yaani kwenye manunuzi ya vifaa, mafunzo, ukaguzi, kuweka umeme, kuweka jengo letu katika hali ya hadhi ya kiwanda kidogo cha wakulima wadogo wa MVIWAEKE.
Asante sana, makofi kwa wingi kwa MVIWAARUSHA. Lakini hiyo milioni 17 ni ufadhili ambao umeingia MVIWAEKE. Mashine ya kukamua alizeti wameinunua kwa nguvu zao wenyewe, ambayo thamani yake ni milioni 8.5. Kwa hiyo milioni 8.5 ya mashine imenunuliwa kwa fedha zake. Makofi kwa wingi wanachama wa MVIWAEKE. Nadhani huu ni mfano wa kuigwa na kwenye mitandao mingine, hata kwa wakulima wengine wanapoona jambo linawafaa basi wanaanza kuchukua wenyewe hatua kabla ya kuanza kusaidiwa. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wa MVIWAARUSHA aweze kutoa neno.
Kipekee ninawapongeza sana wa MVIWAEKE, huu mtandao wa MVIWAEKE. Mmejitahidi mno. Ni mambo makubwa ambayo mmefanya, ambayo mnaisababisha kuwa nguvu kubwa ya MVIWAARUSHA. MVIWAARUSHA nguvu yake kubwa ni matendo kama haya yanayotendeka. Pia yanasababishwa na mitandao ambayo ina msimamo. Mnaonyesha kwamba mtandao huu una msimamo, ndio maana mkafikia mahali hapa mlipo. Hii tunajivunia sisi kama mtandao wa mkoa kwamba huku chini tuna wanaonyanyua hadi kufikia mkoa, tunakuwa na nguvu kubwa. Tunawapongeza sana wafadhili ambao wametuwezesha kufikia hata mahali hapa tulipofikia. Nguvu kubwa ya MVIWAARUSHA inasababishwa pia na viongozi ambao ni bora, si bora viongozi. Hapa kwenye huu mtandao mngekuwa na bora kiongozi msingefanya lolote. Lakini kwa vile mmekuwa na viongozi bora, ndio maana mkafikia malengo yenu haya ambayo mmefikia wakati huu wa kuweza hata kufikia hiki cha kuzindua leo. Kwa hiyo hapo pia ninaomba basi ili mapato yenu yaweze kuongezeka, muweze kuwashirikisha wanachama wapya, hamasisheni ili mpate ongezeko. Maongezeko yatasababisha muongeze hata haya mapato mlionayo. Ninawapongeza sana msimamo wenu. Kweli mitandao yenye msimamo kama nyie ni msingi. Hayo mliotumia mkawa na mfano huu, naomba basi muende kwenye wilaya na hatimaye mtoke hata kwenye wilaya za nje, si kukaa tu kwenye hii wilaya ya Arusha DC, lakini tunawakaribisha Meru, tunawakaribisha Karatu, tunawakaribisha Longido, tunawakaribisha kule Longido na hata Monduli. Tuna hizi wilaya 6. Hebu jaribuni kutoka ili kwenda kubadilisha uzoefu. Unaweza ukaenda pale Meru, hiki mlicho nacho hapa hatuna.
Mnaweza mkaenda mkawaambia fanyeni 1 2 3. Ni mtandao utakuwa mnaboresha mtandao wa wilaya yaani MVIWAARUSHA. Asanteni sana.
Asante sana. Lakini mbali na mtandao huu, mtandao huu una chama cha kuweka na kukopa. Wanayo SACCOS yao inayoitwa MVIWAEKE. Kwa hiyo ofisi ile pale inashirikishwa ofisi ya mtandao pamoja na ofisi ya SACCOS. Moja ya SACCOS ambazo zinasimamiwa na MVIWAARUSHA zenye mafanikio makubwa sana. Hongereni sana kwa hilo.
Nachukua hii fursa kuwaletea ujumbe ya wale wote ambao tunafanya kazi nao katika Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania. Vile mmearifiwa kwamba natoka taasisi ambayo inaitwa We Effect. Na We Effect inamilikiwa na vyama vya ushirika kutoka Sweden. Kwa hivi sasa tunafanya na vikundi ama taasisi tofauti ambao zinafikia 40. Na kati ya hizo 40, 10 ziko Tanzania. Na kati ya hizo taasisi 10, MVIWAARUSHA ni mojawapo. Na tuna historia ndefu sana ya MVIWAARUSHA. Na nashukuru sana kwa wale wanachama ambao wamekuja pamoja na ile kazi ambayo imefanyika. Mimi siye mgeni hapa MVIWAEKE. Nafikiri ni mara yangu ya pili kuja hapa. Mara ya kwanza nilipokuja hapa tulitembelea kikundi wakiwa mahali kule chini, na nilistaajabu. Tukienda na gari naona vumbi inapita, gari inaenda mbele. Na tulipofika kule tukakaa na wakulima tukazungumza, ikawa vyema na wakatuonesha mtambo. Lakini mtambo wenyewe ilikuwa inatoa moshi ikivutwa pupu. Siku ya leo kuna maendeleo. Mtambo wa moshi sasa inasukumwa na umeme. Sio ni maendeleo? Na siku hiyo mlikuwa katika nafikiri shamba ya mwanachama fulani. Leo tuko mahali penyu.
Amen.
Kuna jumba, kuna mashine, na leo tunafungua.
Amen.
Ambapo inamaanisha kile mnasema nguvu ipo, kweli nguvu ipo.
Ipo.
Na nguvu ipo kwa nini? Kwa sababu mmeshikana pamoja. Na inahitajika mshikane pamoja. Mara nyingi nikikutana na wakulima nawaambia wakulima sio maskini. Hamna, wakulima sio maskini. Kile nitawaambia tu siku ya leo ya kwamba kazi ndiyo imeanza. Na kwa nini kazi ndiyo imeanza? Mara nyingi wakulima wanaanza kazi nzuri lakini wafikie mwisho. Wanakuza mazao, wanazindika, wanajaribu kupeleka sokoni. Ukipeleka sokoni, ukipata soko, unakuta ya kwanza uweze kuitimiza mahitaji ya soko. Kwa nini? Pengine ile hali ya bidhaa yako sio mzuri, ama una uwezo tu wa kutoa tani 5 kwa mwaka, na ile soko umepata wanahitaji tani 5 kila mwezi. Umeelewa pale? Ndio utakuta unashindwa kwa nini hatupati soko. Kwa mfano, unaweza kupata hiyo mafuta yenu, mmepata supermarket pale Arusha, lakini mafuta ni nzuri, wanahitaji kununua, lakini amfikishi zile mahitaji yao. Kwa vile hamwezi kufikisha mahitaji yao, watanunua kwenye mwezi moja, Alafu mwezi wa pili wa tatu wakiendelea, watanunua kupitia mtu wa kando ambaye anaweza kupata hiyo mazao kwa wakati ambao inatakikana. So lazima tuwe na mpango ili tuweze kufaidika. Na mkiendelea vile mnaendelea, mtaenda mbali sana. Ningependa nikirudi nisikie kwamba mafuta yenu imefika Kenya. Kile nasema ni hivi, mkitaka MVIWAEKE iendelee, lazima muegeze katika MVIWAEKE. Mkitaka MVIWAARUSHA wasaidie, lazima muegeze katika MVIWAARUSHA. Wale wafadhili hawatakweko, kuna wakati watafika, wataenda. Sawa sawa. Na wakienda, ile kazi imeanzwa isije ikasimama, muweze kuchukua na muendelee. Nikiangalia nyinyi wote na nyuso zenyu, kule kwetu wanasema inang'alang'ala. So mna uwezo. So ningewaombea tu mjipatie motisha, muwe na jitihada na muweze kujiinua. Asanteni sana. Na hongereni sana kwa hiyo kazi nzuri ambayo mmefanya.
Asante. Ndugu zanguni wa MVIWAEKE, niwape hongera sana. Sio vikundi vinavyoweza kufanya hichi mlichokifanya nyinyi. Niseme tu kwamba mmejipanga, lakini pia mpo vizuri sana. Lakini kwa hichi mlichokifanya sio mwisho, kuna mengi sana mnatakiwa mfanye. Kwa hiyo mimi niwasihi sana tusibweteke na haya mafanikio machache tuliyopata, tuendelee zaidi. Lakini pia niwaombe sana ndugu zanguni, tutumie hii fursa. Tutumie fursa ya wadhamini. Tumepata bahati sana kuwa na kaka George hapa kutoka Kenya. Ameongea ametema madini mengi sana. Platform kama hizi ndugu zanguni tuzitumie vizuri. Ni bahati sana kuweza kupata nafasi kama hizi za kuweza kupata ujuzi, lakini pia kuweza kushare mambo mbalimbali na wenzetu kutoka nje ya nchi yetu. Kenya oye! East Africa safi. Sawa. Lakini kingine naiona mbali sana MVIWAEKE kwa miaka inayokuja. Arusha DC kama Arusha DC, mimi mkurugenzi, mmeniheshimisha sana kwa hichi mlichokifanya. Lakini pia mmeipaisha Arusha DC inang'ara kwa hichi mlichokifanya. Lakini kingine kwa kumalizia, kabla sijamkaribisha Mheshimiwa mbunge, kuna swala la usajili kwa wakulima wote ambalo linaendelea sasa hivi. Swala la usajili kwa wakulima ni muhimu sana kwa sababu hauwezi ukapata mbolea kama haujajisajili. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima wangu ambao hawajajisajili wajisajili kwa Bibi Shamba. Lakini pia huduma hii inapatikana kwenye ofisi za kata. Kwa hiyo tujitahidi ili kuweza kupata mbolea ni lazima tuwe tumesajiliwa. Lakini pia niwapongeze sana MVIWAARUSHA kwa hichi mnachokifanya, kwa sababu hii kitu ina kwenye uchumi wanasema multiplication effect, mnazalisha ajira.
Niwashukuru sana viongozi wote wote kwa ujumla ambao mmefanya vikundi hivi vya wakulima kuweza kuonekana na leo hata tunafurahia sisi sote. Kwa kweli niseme kwa moyo wangu wa dhati kabisa, kazi kubwa ambayo mmeifanya inaonyesha jinsi gani nyinyi ni watu wa maendeleo, na ili tuweze kuwa na kilimo yenye tija na yenye manufaa makubwa kwa kuongeza ongezeko la chakula kwenye familia na hata kuondoa umaskini kwa kupata chakula ya ziada, lazima tulime kisasa. Ardhi yetu imechoka, sasa inahitaji tuongezee nguvu, aidha kwa kutumia samadi kwa wale wenye nayo samadi ya kutosha, kwa maana ya mbolea ya ng'ombe ambayo inashauriwa zaidi kwamba ni mbolea nzuri zaidi, lakini pia kwa wale ambao hatuna, lazima sasa tuendelee kutumia mbolea ili kuweza kuongeza kilimo, hasa ukizingatia kwamba Sisi tumeongezeka, lakini mashamba yetu hayaongezeki, ardhi haiongezeki, ardhi ni ile ile. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa sana la kutumia mbolea.
Haya ambayo mnayafanya si mambo madogo, ni mambo makubwa sana. Ukisoma mpango wa serikali wa miaka 25, ule mpango wa maendeleo wa miaka 25, kwamba tukifika mpaka mwaka 2025 tunataka tuifanye Tanzania iwe nchi ya viwanda. Kwa hiyo hichi mnachokifanya ni kitu kikubwa sana, si kidogo. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu viwanda ndio kila kitu. Viwanda, mnapokuwa nchi inapokuwa na viwanda vingi ndio msingi wa maendeleo wa nchi husika. Kwa hiyo haya mnayofanya msione ni mambo madogo, ni mambo makubwa sana na wala sio mambo ya kubeza. Niwapongeze sana katika hili. Lakini lingine amezungumza mkurugenzi hapa swala la mbolea ruzuku ambayo serikali imeleta kwa ajili ya wakulima. Madhumuni makubwa sana ya hii mbolea, kwanza kabisa ni kupunguza gharama za uzalishaji kwa mkulima. Kwa hiyo ni waase kwamba kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye ngazi za vijiji pamoja na mitaa tunapata hizi mbolea ambazo serikali imezileta. Lakini kama hujapata, lazima jina lako na taarifa zako ziingizwe kwenye daftari ambalo Wizara ya Kilimo limetoa kwa ajili ya kuratibu hilo zoezi, ili upate namba ambayo itakusaidia kwenda kwenye duka au kwa wakala ambaye amechaguliwa na serikali kwa ajili ya kutoa hiyo huduma. Kwa hiyo tuhakikishe tunajisajili kwa wingi, lakini vile vile na sisi tuwe mabalozi wa kwenda kuwapa wengine taarifa juu ya swala hili. Kwa hiyo niwasihi sana jamani, hili swala ni la msingi na tusiliache wazi. Lakini lengo lingine la serikali kwenye hii mbolea, tuna changamoto kubwa sana ya malighafi. Tuna changamoto kubwa sana ya malighafi, upatikanaji wa malighafi. Kwa hiyo mbolea inatusaidia kuzalisha kwa wingi, kwa sababu unapozalisha mahindi kwa wingi, mengine yatakwenda kwenye chakula ambacho lazima kwenye viwanda kule wanahitaji kwa ajili ya kuongeza thamani. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunazalisha kwa wingi ili mambo mengine yaweze kuendelea. Ndugu wanachama wa MVIWAARUSHA, kupitia mipango mbalimbali kama ASDP inasisitiza uendelezaji wa mnyororo wa thamani unaohusisha hatua mbalimbali kuanzia pembejeo, uzalishaji, usindikaji na mifumo ya masoko, usambazaji wa bidhaa muhimu ikiwa ni pamoja na kuongeza thamani. Serikali inasisitiza kushirikisha wakulima wadogo na kukuza ushirikiano wa wadau wa kimkakati wanaohusika kwenye bidhaa za kipaumbele katika mnyororo wa thamani kuanzia kwa wazalishaji, wasindikaji na walaji. Hii itasaidia kuhamasisha wakulima wadogo kuzalisha kibiashara na hivyo kuongeza ubora wa bidhaa utakaoleta ushindani katika masoko ya ndani, kikanda na kimataifa. Basi kutokana na juhudi hizi zinazofanywa na serikali na kuungwa mkono na wadau wetu We Effect na kazi inayofanywa na MVIWAARUSHA, kama serikali tunawapongeza na kwa kazi mnazozifanya na kuwasisitiza kuendelea na kazi zinazoendelea kwenye kituo hiki.
Naomba usimame, simame. Tukukabidhi pale unapoenda kazini, hata ukiweka mbele ya gari yako, iendelee kuwa kumbukumbu, iendelee kuwa alama nzuri.
Asante sana, asante sana MVIWAEKE.
Ni zawadi, ni zawadi, ni zawadi, hata kama ni kidogo, ni zawadi.
Asante sana, asante sana.